Semina na hasa ya vijana ambayo tuzungumze yale mambo yetu matatu ambayo leo nataka tumewekea utangulizi. Tukija tutayachambua mambo mangapi? Matatu ambayo yanamfanya kijana amalize maisha yake awapo duniani bila stress. Amen. Kwa sababu vijana wanateseka na mambo matatu tu. Yaani mambo matatu kiyaweza, ujana wako hauna shida. Tutafundisha mambo ya jambo la kwanza ambalo tutakaa nalo, ambalo tutafundisha somo linaitwa kijana na utakatifu. Kijana na nini? Na utakatifu. Kwa sababu kijana asipoishi maisha matakatifu, na yeye atafikia kwenye uzee wa majuto. Wale mnaofuatilia kwenye mitandao niliwaambia binadamu yeyote lazima pitie hatua nne. Wale mnaofuatilia mtandaoni, niliwaambia kijana au binadamu yeyote lazima pitie hatua ngapi? Nne za muhimu sana. Hatua ya kwanza ni ile ambayo tulisema kutoka miaka 0 mpaka 13. Sasa hivi kizazi kimechangamka. New generation hii imekuwa imechangamka zaidi. Ndio maana mnaona kuna kajukuu kangu, sio kameenda wapi? Kanaenda na shughuli. Kwa umri kama ule, sisi zamani tulikuwa tunaogopa kamera, tunaogopa simu, lakini kenyewe kamekaa na kenyewe kana rekodi kwa umri ule. Kizazi kimefanyaje? Kimechangamka. Si umekaona? Zamani sisi kama huyu angekuwa ni atembei, anaogopa watu, si anafanyaje? Lakini aka ili kalale usingizi lazima kamalize michezo yake 72. Ndio maana ukimshika anashuka kwa sababu hajamaliza. Hapa atakuwa labda yuko kwenye 60 hivi, michezo 60, anataka kumalizia hiyo 10 na kitu. Kuna mtu mmoja alisema alitaka kuigiza acheze michezo ya watoto 72. Alipofika 30 akachoka, akaenda kulala. Kwa hiyo mwanadamu lazima apitie hatua nne. Tulisema ya kwanza ni kutoka miaka 0 mpaka 13. Inaitwa miaka ya sijui kitu, nahitaji kujulishwa. Ndio miaka ambayo watu wanapelekwa primary, wanapelekwa kwenye shule hizo za awali wakafundishwe. Ni miaka ya sijui kitu, nahitaji kujua. Lakini miaka 14 mpaka 45 inaitwa miaka ya ujuaji. Najua kila kitu, sihitaji msaada. Ndio maana nawaambiaga siku zote, mwenyekiti wa vijana ni nani? Nani ni chama ni wa vijana? Hakuna kundi gumu kuliongoza kama vijana, kwa sababu ni miaka ambayo wanajua kila kitu. Ni miaka ambayo ni shida. Ndio maana tunapowaona hivi kanisani tunasikia fahari, kwa sababu kumkalisha kijana kanisani sio kitu rahisi. Ni miaka ya najua kila kitu, sihitaji msaada. Ndio maana unaona vijana wakikaa mahali hakuna anayemsikiliza mwenzake, kila mmoja ni mjuaji. Ukiongea habari za Trump utafikiri babake mdogo. Anamsimulia Trump utafikiri walizaliwa kijiji kimoja. Anasimulia utajiri utafikiri ndio meneja wake. Ukimsimulia yule mama utafikiri ndio mama yake mdogo kabisa, shangazi, anti. Kwa sababu kijana ni umri ambao anajua kila kitu, anaelewa. Wakati huo huo sio kwamba anajua kila kitu, ila anajifanya anajua kila kitu. Lakini tulisema kuanzia 46 mpaka 59 ni miaka ya majuto. Mnaelewa majuto? Si unajua Kiswahili cha Tanzania kiko tofauti kidogo. Majuto, yani anajutia. Waingereza wanasema anafanyaje? Ana regret kwamba, yani kwamba ninge. Ndio kipindi ambacho mtu wa miaka 45, 46 mpaka 59 ni miaka ya ninge. If, Yaani wakati wote kama if sijui nini, yaani anajuta kwamba yaani anafika mahali anasema ningerudishwa kuwa kijana ningetumia vizuri ujana wangu. Lakini sasa amejigundua ndio mwaka ambao tayari ameshaoa, miaka ambayo ana watoto, watoto wanataka kwenda shule, wanataka kufanya hiki, na yeye anapaswa kujitegemea. Alafu alichezea ujana wake, maisha yake aliyatumia vibaya, lakini hawezi kuya rewind, yameshaenda tayari. Ndio miaka ambayo sisi kule Afrika watu wanakuwa wezi sana. Ndio kipindi ambacho niwaambia hata wachungaji, usimsogeze kwenye sadaka mtu wa miaka 46 mpaka 59, lazima zitapigwa, zitaibwa. Watu wa miaka hiyo wanakuwa wezi sana wa sadaka. Yaani akiona mia kwenye chombo pa kisha iweka, anahesabu hizi dola 5 5, 10 10, 20, anajaribiwa nazo. 50 ndio mateso. Kwa sababu shida ya pesa, nawaambiaga siku zote watu, mtu mmoja alisema, mchungaji unasema pesa mtu asihesabu peke yake. Nikasema ndio, tutakuamini kwenye kupanga viti, sio hela. Yaani kwenye kupanga viti tutakuamini, kupanga vyombo tutakuamini, kufunga mitambo tutakuamini. Lakini habari ya dola zibebwe na watu wengi, zikahesabiwe na wengi. Kama watakubaliana kuiba, basi wakaiba wote. Kwa sababu pesa haijawahi kuokoka. Pesa haijawahi kubatizwa. Pesa haisali. Pesa inaletwa kanisani kwa kulazimishwa. Na ndio maana ikiwa kwenye chombo kile cha sadaka, inawezekana naye hesabu akawa ameokoka na sio mwizi. Lakini pesa ikiwa kwenye chombo inamshawishi, inamwimbia wimbo. Kama alikuwa haujui wimbo wa Rose Muhando, pesa zinamwimbia nibebe, nibebe. Anajikuta tu kabeba dola 100, kabeba dola 50. Yaani sadaka zimemwimbia. Hakuna mtu anatokaga nyumbani kwamba anakuja kanisani kuiba. Wote wanakuja kuabudu, wanakuwa wa kiroho. Lakini pesa haziokoki. Ndio maana tunapokuambia usihesabu peke yako useme hamniamini. Wewe tunakuamini. Tatizo hela ndio hatuziamini. Kwa sababu zina ushawishi. Kwa hiyo watu ambao wana miaka 46 mpaka 59 msiwasogeze kwenye sadaka wakiwa peke yao. Kwa sababu watoto wanahitaji matumizi, nyumba renti na mahitaji, gari alikopa, sijui hiki kimekwenda, yaani ana madeni kutoka juu mpaka chini. Alafu leo kuna kamia ni kama kamekosa mwelekeo, kamekaa kwenye chombo cha sadaka. Kwa nini asikasaidie? Unaona? Kwa hiyo hiyo ni miaka ya majuto, miaka ambayo mtu ameichezea. Wale waliooa ni miaka wanajuta, nini nilikosea kuoa. Walioolewa wanasema katika watu wenye mikosi ni mimi, lakini hawezi kuondoka, maana tayari kapigwa pigwa watoto hapo, mama bodi imeshaharibika, alikuwa TV ya zamani, sasa hivi ni flat. Sasa ataondoka, ataenda wapi? Ataenda wapi? Ana kwa kwenda. Maana akiwaza kudivorce au kuondoka, amezungukwa na serikali. Security ziko hapo, bodyguards. Na hawezi. Kwa nini aendelee tu hapo na maisha? Kwa anabaki ni kujuta. Kwa maana pastor, usione watu wa miaka hii 47, 46 mpaka 59 wanalia kanisani, ukafikiri wanamlilia Mungu. Wamlilia Mungu, Mungu amewakosea kitu. Anasema njooni mbele zake kwa kuimba na kucheza. Sasa ukiona mtu analia, kuna jambo. Kuna jambo limemsumbua hapo. Unaposema jamani tupeleke mahitaji yetu kwa Bwana, yeye anapeleka mwenzake. Kwamba mchungaji amesema tupeleke mahitaji, mimi mahitaji yangu ni hii. Yesu shughulika nayo. Amen.
Kwa hiyo ni miaka ya majuto na hawezi kubadilisha, alishaingia. Lakini kuanzia 60, 60 na kuendelea inaitwa miaka ya waliokata tamaa. Miaka ya waliofanya nini? Waliokata tamaa. Kwa Kiingereza mnasemaje? Wamepoteza matumaini. Yaani wakati wote wanazungumza kifo. Miaka ya 60 na kuendelea. Wakati wote ni nikifa, mlikamzika Afrika nikifa, mnichome mpeleke majivu nyumbani nikifa, msisumbuke mziki tu huko. Yaani ndio maana wanasema ukiwa na wajukuu kama huu usipeleke kwa babu, kwa tate. Kwa sababu atakachokwenda kujifunza kule ni kifo. Atakuwa tu anasimulia, we, nikifa, nikifa. Kwa hiyo mwisho anatoka kwa tate, anakuambia baba, eti babu akifa, akifa. Ndio maana anasema watoto wa leo wewe ambaye una future bado. Amen. Kwa hiyo kuanzia hiyo miaka ni miaka ya watu ambao waliokata tamaa. Haya, muulize jirani yako, wewe uko kwenye ipi kati ya ile aliyoitaja? Uko sijui kitu nahitaji kujua, uko miaka ya ujuaji au uko miaka ya majuto? Una regret au uko ile ya kukata tamaa? Maana sisi na pastor ndio tunaelekea huko. Msituletee wajukuu. Sisi tunawaza kwenda kukaa kifuani mwa Ibrahimu. Unaona? Kwa hiyo kwa nini tunafundisha vijana? Amen. Kumbe nimesema nusu saa, imebaki dakika 10. Ukisoma ile waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa pili, ile mstari ya vijana, usiposoma hii vijana watasema umesoma mstari ya wazee. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa pili, yeye kwa Kiingereza anasema chapter 2. The letter of who? Of John? Yes, chapter 2. Tusome ile verse 11. 12 pale. Tufike hapo 14. Leo na hapo tutangulize, tutakapokuja tutakuwa na semina nzuri sana ya vijana. Uchambue, alafu tuwe na mstari moja mafundisho, mstari moja maswali na majibu. Kwa sababu najua mko na maswali mengi sana. Mimi nimeandika maswali kama 15 yanayosumbua vijana. Si mnafahamu maswali ya vijana? Ukifundisha somo la mahusiano, vijana wana maswali kama 10 na kitu hivi yanayosumbua. Si mnafahamu yale nampataje mtu sahihi? Kuna mtu nampenda lakini naona aibu kumwambia. Kuna kijana ameonyesha nia, ameonyesha kwamba ananitaka, ila ni mzito kumwambia, nifanyaje mchungaji? Si maswali yanayojiuliza vijana. Nikioa alafu nikamkuta, nafanyaje? Wakati wa uchumba hatukuu, alafu nikamkuta yuko. Maswali ya vijana. Tutazungumza kipindi hicho. Lakini leo nizungumze tu mambo haya kwa summary. Ukisoma ile mstari anasema niwaandikia ninyi watoto wadogo, hii anasindikiza tu kwa sababu mmesamehewa nini? Dhambi zenu. Kwanza ameshasema watoto wadogo wana dhambi gani? Haya, wameshasamehewa dhambi ya jina lake. 13 anasema nimewaandikia ninyi akina baba, hawa ambao wako kwenye kipindi cha majuto, kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Lakini nimewaandikia nyie vijana kwa Labda niulize swali kabla sijaanza kufafanua. Tukubaliane tu kwamba Yohana aliandika nyaraka hizi akiwa amezeeka, na kwa sababu alikuwa mzee, alikuwa amesahau vijana ni akina nani. Hebu tuwe tu wa kweli. Hivi Yohana alikuwa anawakumbuka vijana kweli? Au alipokuwa amezeeka akasahau na tabia za vijana? Hebu msikie hapa, anasema eti vijana neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yao. Muulize jirani yako, unaweza ukanisomea mstari mmoja bila kuangalia Biblia? Kama neno la Mungu linakaa kwa wingi. Hebu muulize jirani yako, yaani mpe tu ka homework. Akutajie kamstari kamoja bila kuangalia Biblia. Anaweza. Alafu Yohana anaandika, anasema neno la Mungu linakaa kwa wingi, sio mstari mmoja, kwa wingi ndani yenu. Ndio najiuliza, hivi Yohana alikuwa anawajua vijana kweli? Labda angeandika sasa hivi angesema nawaandikia nyie vijana kwa sababu social media zinakaa kwa wingi ndani yenu. Hapo hapo ningemuelewa. Maana unaweza ukazitaja zote bila kukosea. Lakini neno Yohana anamshangaa. Alafu ameenda mahali anasema, alafu mmemshinda yule mwovu. Hivi kwa maneno ya Yohana, wanaotenda dhambi, wanaoteswa na maovu ni wazee. Vijana wamemshinda. Hebu muulize jirani yako, umemshinda au yeye amekugaragaza? Yaani unajiuliza Yohana, unajua kuna wakati unaweza ukawapaka watu, ukawavalisha watu wigi. Mke wangu kuna wakati anapendaga anavaaga wigi. Nakuta amevaa. Unajua mwanamke ni kiumbe ambacho kiliwekwa duniani, hata usipokitesa kitajitesa chenyewe. Ndivyo alivyo mwanamke. Mwanamke anapenda kuteseka. Kwa hiyo hata usipomtesa atajitesa yeye. Kwa sababu yeye anataka kuteseka. Umewahi kumuona binti amevaa kasuruali hata kutembea anashindwa kaka. Yaani raha yake ateseke. Mwingine anavaa kafupi anatembea tu anakashusha. Ateseke mpaka anafika safari. Hao ndio wanawake. Wakati Mungu ametupa nywele zetu sisi wa Afrika hazitusumbui, lakini mwanamke anatafuta hayo mateso. Anasuka, anavaa wigi, liwe linafunika macho, anafanya hivi. Yaani atafanya hivi siku nzima. Mungu aliamua kuwahurumia, wao hawataki. Wanayatafuta hayo mateso. Sasa kuna wakati namuulizaga mke wangu, nasema hapo unanidanganya, mimi nilioa Mwafrika. Huyu mzungu humu ndani katoka wapi? Yaani yeye anajisikia raha. Fanya. Yaani walivyoona wazungu wanazikokota wanazipeleka, wakasema mbona hawa wanapata raha? Kwa na wao wakayatafuta hayo mateso. Sisemi msisuke mabinti zangu. Vaga tu hayo mawigi, ni raha pia, okay. Bwana Yesu asifiwe. Na wala sijakwambia dhambi kwa sababu mateso si ya kwako, kwani Mungu anamhusu? Kichwa ni chako. Ukitaka kufanya hivi inamsumbua nini Mungu sasa? Kwani ukifanya hivi unamtishia Mungu? Mungu hanaga shida na hizo. Taratibu zetu za madhehebu ndio utakuta wanasema hii dhambi, hii dhambi. Si unajua duniani kuna watu wanazambika vitu ambavyo hata Mungu hajasema. Wanazambika wao tu. Yaani ukicheza hivi utasikia wanaocheza hivyo Mungu hapendi. Unamuuliza ulikutana naye wapi alikokuambia wanaocheza hivi sipendi? Wapi? Kuna watu wanajifanya wao ni masekretari wa Mungu kutupa taarifa za Baba. Hii dunia hii jamani, dunia hii ni shida. Ai! Kuna wakati watu wanamfikiria Mungu kwamba anatumia akili zao.
Kwa kila anachopenda yeye ni Mungu anapenda, kila ambacho hapendi yeye ni Mungu hapendi. Yaani shida, tabu kweli kweli. Angalia jirani yako, mwambie mbinguni utafika. Ila utafika ukiwa umechoka sana. Na haya sio maneno yangu, kwani Biblia inasemaje? Anasema tukifika mbinguni tutapewa pole. Pole ya kitu gani? Si ya mchoko. Anasema atatufuta machozi tuliolizwa na nani? Ni shida. Wanadamu tumejiletea mateso mengi, mpaka mengine Mungu hata yeye mwenyewe anashangaa, anasema hii dhambi nyingine nilizambika lini? Lakini ndio tuko hivyo. Tumejitengenezea dhambi ambazo hata hazipo. Ndio maana kule Afrika unashangaa mtoto akila chakula kwao bila kupakuliwa na mama yake, mwizi. Sasa Mungu anashangaa, huu wizi umeanza lini? Mtoto kula kwao uwe mwizi. Wakati Marekani mnawachapa watoto kwa sababu hawajala. Kwa tunapishana. Marekani mtoto asipokula ana kiburi. Afrika mtoto akila mwizi. Nilikuwa nawahubiria juzi juzi, nilikuwa na mkutano huko Sumbawanga mpakani na Kongo huko. Nikawa nawaambia kuna level ukifikia unajua nimeshaukimbia umaskini. Yaani ukifika mahali pa kuona mtoto wako akipakua kuku ni sawa, kila wali ni sawa. Mtoto akikakuta kadola 120, kadola 10 akaenda katumia ni sawa. Ujue umeshavuka lengo la maskini. Lakini ukiona unafuatilia kadola 5, unasema kalikuwa hapa, nani? Watoto njoo wote hapa. Panga foleni, sema nani? Mwambie tu Bwana Yesu, nikomboe na pepo la umaskini. Kwa sababu watoto kwa kuchukua dola 5 ni wanakusaidia kufanya usafi wa makaratasi madogo madogo. Sasa Yohana anasema anawaandikia vijana kwa sababu wamemshinda yule mwovu. Kwa nini tutafundisha habari hizi tutakapokuja kijana na utakatifu? Ngoja nikwambie ukweli. Ukitaka kuijua picha halisi ya kanisa, usiangalie wazee. Wazee wengi ni watenda dhambi walitaya. Wengi wao wamelitaya. Yaani mnasemaje? Wamesharitaya, wastaafu. Kwa sababu kuna vitu vingine umewahi kukutana mabinti, unapita mbele ya mzee anakuangalia alafu anasema ingekuwa enzi zangu. Maana yake huyu ni malaya mstaafu. Sasa hivi hawezi tena, anakula kwa macho tu, anasema yaani ingekuwa enzi zangu. Sasa mtu kama huyu hata ukimwambia acha umalaya anasema upi? Umalaya wenyewe mimi sifanyi. Amekuwa retirement. Kuna umri dhambi inayobakia labda uchawi, lakini hizi zingine mtu anaretire. Lakini watu ambao wanateswa na dhambi ni vijana. Tunaelewana? Kwa hiyo ukitaka kujua, kadiri mnavyoendelea mnaendelea kuongezeka. Na mimi nitakumaliza. Sasa hawa ndio wanafika. Na wao inabidi wahubiriwe nusu saa. Kwa hiyo mkae sasa, mbona mapozi ya Kimarekani? Kwa hiyo ukitaka kujua picha ya kanisa usiangalie nani? Wazee. Angalia nani? Vijana. Yaani ukitaka pastor kujua injili yako inasaidia watu, usiangalie wazee. Hawa ndio wanakupa picha kanisa ni la kiroho au ni la kimwili. Tunaelewana? Yaani picha ya vijana wanakupa tafasiri ya chakula cha kiroho kinacholiwa kanisani. Ni kama Ni kama nyumbani, unaweza ukaenda kwenye nyumba ya mtu ana miaka 70, alafu unasema nataka niangalie kama wanakula vizuri, nimwangalie huyu mzee. Wanaoangaliwa ni watoto. Kama wako na kwashako, mnaielewa kwashako? Ugonjwa wa yani ya kuwa, yani anakosa afya, anakosa diet ya kweli. Na siku zote tutoto twenye kwashako kuishi nato ni shida, tusumbufu. Katoto kakiwa na afya mbaya kanafukuza na baba yake kwenye kiti, kiti changu, inabidi uondoke, maana ukikaangalia unaona kama unakanyanyasa. Na hakataki kuona mtu ameshika nyama. Ukishika nyama nipe, unakapa. Kaka naona mwingine naye unakapa. Mwisho kana nyama huku na huku, bado hakataki kuona mtu naye. Sasa unauliza, tukikupa utashikia mkono gani? Pastor, umewahi kuchunga tu vijana twenye kwashako kanisani? Hey, tusumbufu. Na bahati mbaya sana, sijui niseme tu, vijana wengi ambao ni watu wa muhimu sana kanisani ni wasumbufu. Wale vijana wapole kama kondoo hawana faida. Au wapole wapole sana, hawajui kufunga vyombo, hawajui kupiga, hawajui chochote, yupo tu amen, amen. Lakini huyu anayepiga keyboard, anapiga vyombo, anafunga, sijui anafanya nini, mwimba, tukorofi. Unawaza nikafukuze, unagundua umefukuza mpiga keyboard, unafanyaje? Nikafukuza, umefukuza mpiga ngoma, unafanyaje? Nikafukuza, umefukuza mtu wa praise, unafanyaje? Yaani wale watu muhimu muhimu kanisani ndio shetani anawachezea kweli. Angalia jirani yako, mwambie unatusaidia nini hapa kanisani? Kuna jambo lolote ambalo unatusaidia? Tusumbufu. Kwa hiyo ukitunza wenye kwashako vijana kanisani, basi tutaisoma namba. Kila wakati wanakupa stress. Mara umesikia hii amefanya hivi, mara huyu amekaya, mara mpaka wakati mwingine unajiuliza, Mungu, hivi uliniita au ulinijiita? Stress. Ndio maana anasema ukiwa control vijana kanisani, umemaliza kanisa. Yaani vijana ukawa control wakakaa, wakawa na hofu ya Mungu ndani yao, kanisa limeenda. Lakini hawa vijana wasipoishi maisha matakatifu, kulichafua kanisa ni haraka sana. Watalichafua kanisa mpaka utatamani hata kujitambulisha mbele ya watu unaogopa. Wanakuambia kanisa, kama unasema kanisa lipo, ukienda hii kule lipo kule, linaitwaje? Unaogopa. Umewahi kuona mtu unakutana na memba wa church Walmart pale, unashinda hata kumsalimia. Akipita kona hii unapita huko. Maana watu wakikuona unasalimiana nao, wanakuuliza huyu ni mwenzenu? Ushuhuda. Sasa ndio anasema amewaandikia vijana kwa sababu wamemshinda. Wamemshinda nani? Shetani. Sasa leo mimi nataka niwape challenge. Kila mmoja leo tunapoondoka leo hapa ajipime, huu mstari anafiti? Huu mstari ni size yake au ni oversize? Huu mstari umeuvaa kama wigi au ni original nywele zako? Huu mstari unaona? Maana Yohana amekusifia, neno la Mungu liko ndani, alafu umemshinda mwovu. Unajua hakuna kitu kinachohubiri kama mnaita nini? Si Tanzania Kiswahili chetu tunasema dhamiri. Ni dhamiri hiyo.
Ehe. Ile ni mhubiri kuliko Mugogo. Unajua ile ndio huwa inatufanya tuelewe neno ile. Kwa sababu hivi ninavyohubiri hapa yenyewe inadaka neno, inaanza kukufafanulia. Inasema haya anayosema Mugogo, kwa mfano wewe hujamshinda. Wewe hujamshinda. Nafsi inakukumbusha, hiyo dhamiri inakukumbusha na mpaka mambo yako inakusomea. Kwamba kwa mfano wewe, kwa mfano wewe, kwa mfano wewe. Umewahi kuona mtu alikuwa anafanya maombi alafu ghafla akakatisha maombi? Unafikiri kitu gani kinafanya katisha? Dhamiri inamwambia hivi, na wewe unaomba. Unasema katika nini? Unavunja kitu gani? Wewe. Unasikia mtu anaishiwa nguvu anasema Baba katika jina la Yesu. Amen. Maana dhamiri imemwambia wewe huna sifa. Umewahi kuona mtu amesimama hapo mbele anahubiri, hey, hey, dhamiri inasema hey, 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 hey. Na wewe anaanza kujitetea, mimi nahubiri neno hata kama na madhaifu yangu, lakini nahubiri neno, maana dhamiri imemshitaki. Sasa leo nataka niitume dhamiri yako. Dhamiri yako iitike itika kwa niaba ya dhamiri yako. Dhamiri yako na kutuma unihojie huyo mtu ambaye unakaa ndani yake. Huu mstari niliosoma, wewe dhamiri nisaidie kufafanua kwenye moyo wake. Ni kweli neno la Mungu linakaa ndani yake? Ni kweli amemshinda yule mwovu? Dhamiri nisaidie. Dhamiri yako inakwambiaje? Wewe ni mshindi au ni failure? Na uzuri wa dhamiri inakupa na evidence. Ina mifano yote ya matatizo yako. Dhamiri na shetani ni mashahidi waaminifu wa nafsi yako. Ndio maana juzi hapo nilikuwa nahubiri maneno fulani ya kijinga. Kuna wakati nahubiriki ujinga, hata mimi mwenyewe nikijisikiliza nasema, huu ujinga umeenda mitandaoni. Sasa nilikuwa nahubiri ujinga huu, nilikuwa nasema hivi, na sisi tungekuwa na namba ya shetani. Kama Mungu aliongea naye, shetani, umetoka wapi? Kuzunguka huko na huko. Umemwona Ayubu? Umemwona aje? Yuko imara kwa sababu umempa vitu vingi. Ukija ukichukua vyote na akitegemea, wewe hawezi. Kachukue, kache roho. Wanazungumza. Sasa nikasema na sisi angetupa hako kwa uwezo. Tuwe na sisi tunatafuta hata namba yake. Shetani, uko wapi? Niko mahali fulani. Jumapili na nafasi. Tuombe uje kanisani, kuna nini? Tunalisha meza ya Bwana. Kwa hiyo utusaidie, utakuwa Bennett na pastor. Utakuwa unamsaidia kumuonyesha pastor waliomshinda shetani. Yaani ushetani utakuwa unamuonyesha kwamba huyu amenishinda, huyu hapana, huyu. Kumbe ujinga wangu unapata wafuasi hapa. Nasikia huko amina. Unajua duniani hakuna ujinga unakosa wafuasi. Ujinga wangu si hapo umepata wafuasi tayari. Kwamba yani wakati pastor analisha meza ya Bwana, sijajua utaratibu unaotumia. Makanisa mengine wanajaza hapo, pastor anasimama, mtu anachukua kikombe, anachukua mkate. Kuna makanisa mengine pastor anakupa, mnakula. Utaratibu wowote ule. Lakini pastor wepo na shetani wepo. Kazi ya shetani iwe kutuonyesha waliomshinda. Kafika mahali aseme huyu mpe meza ya Bwana amenishinda, huyo hey, hey, hey. Huyo hapana, huyo hey, huyo hey. Kuna watu wengine pastor mpaka shetani mwenyewe angekuuliza kwamba huyu kijana naye ni wa kwako, anafariki hapa kila Jumapili anakuwepo. Angemuuliza na huyo kijana, wewe kijana ni Mkristo kuanzia lini wewe?
Hebu muulize jirani yako, angefika kwako angesema tukupe au shetani angesema turuke. Tukuache kwanza ujipange. Jamani, tunazungumza hapa leo, mimi nimesema tu nikupe ka challenge yako, urudi nako nyumbani. Yohana anasema nawaandikia ninyi vijana kwa sababu neno la Mungu linakaa kwa wingi ndani yenu. Anamalizia pale bomu la atomic. Mmemshinda na yule mwovu. Ndio nauliza hivi, haka kaneno unahisi kama kamefiti au na wewe unasema hivi, Yohana ananifahamu kweli mimi? Hiyo mstari alimwandikia nani? Mimi hanijui. Niko na shida zangu. Amen. Sasa nimalize, maana muda umeshaisha tayari. Nimalize kwa kusema kwa nini tunafundisha yote haya? Unajua tunawaandaa ili mtakapofika ile miaka ya ninge uwe uko salama. Kwa nini nazungumza mambo haya? Mimi sio nabii, lakini kuna watu mko hapa, huenda huko mbele utakuja kuwa mchungaji mkubwa sana, utakuja kuwa mhubiri wa maana, utakuja kuwa mwimbaji wa kimataifa, utakuwa kuwa mtu maarufu kabisa katika ulimwengu wa kiroho. Watu watafikiria kabisa kwamba kuna watu Mungu amewaita. Miaka inayokuja si mingi. Lakini hebu niambie, kama maisha yako hujamshinda leo mwovu, halafu jina lako likapaa. Nianze na vijana. Vijana ukawa mhubiri mkubwa, alafu ulipokuwa kijana ukatandika tutoto twa watu mimba, ukatuzalisha, ukatukataa. Na hapa Marekani ni tofauti na Afrika. Ukimpa mtoto wa watu mimba utaregret. Kuna kile kitu ile wanakata mshahara wanaita nini? Cha support, utake usitake. Wako watu pastor wana hiyo kisirisiri, wewe hujui. Lakini kuna vijana hapa wanalipa hiyo. Amemwambia binti, nitakuwa nakulipa hiyo kusaidia mtoto, lakini tunza siri yangu. Lakini ako kamama, ako kadada, uliko kapa mimba, unaweza ukakatuliza baada ya muda, lakini katakusumbua, utakonda. Kwa sababu kila wakati kanaitisha tu, naomba dola 3,000. Wewe, napata wapi sasa? Hauna. Hauna. Kwa hiyo nije kanisani wanichangie sadaka. Oh, sasa tutakuharibu sasa. Sasa tafuta. Ndio unakuta pastor, una Mkristo yuko kanisani anafanya kazi, huoni zaka, huoni shukurani, sadaka hatoi. Unajiuliza huyu anatoaga wapi? Kuna child support. Na wengine anatoa utu tuili. Kuna mmoja aliniambia, pastor, mimi sasa nimeamua niwe homeless. Nikasema kwa nini? Anasema niache kazi kabisa. Kwa nini? Nawafanyia watu tu. Sio kwamba unawafanyia watu, unaifanyia dhambi yako. Wakati unaruka sarakasi za Kichina ilikuwa okay. Matokeo ya sarakasi unaanza kusema nataka niwe homeless. Kwa hiyo tunawaokoa muishi maisha matakatifu, msije mkaingia kwenye mateso. Kuna pastor mmoja alikonda. Kale kama kadada kalikuwa kanaitisha tu, pastor tuma hela. Sina. Nakuja Sunday, siku ya Mungu. Kufanya nini? Wakristo wanichangie, maana nina katoto kao huko. Kakristo kao. Alikuwa anatoa hela zinaenda, anatoa hela Watu wakajiuliza, mbona huyu hafanyi maendeleo? Hafanyi maendeleo, mke wake hajui. Siku moja akasema mimi kanisa na give up. Mke wake akampeleka kwenye hoteli, akaagiza chakula kama pale tulikuwa tunakula leo. Akasubiri mke wake amekula nusu. Leta hapa, bahati mbaya. Akasema kwani leo nimekuja kukuambia kwamba kuanzia leo mimi sio mchungaji. Akasema kwa nini? Akasema kuna dhambi na nitafuna, nimeona itaniua, Bora niachie kanisa. Alafu hivi ninavyokuambia na wewe una uhuru wa kuchukua divorce. Sasa kwa nini? Akasema kuna siku moja nilienda sijui wapi nika ndio ikawa ndio kuna katoto kule. Sasa mama yake ananiitisha hela kila siku. Sasa mimi nimechoka. Na mimi nilijua ukijua utaniacha. Sasa kuna faida gani kuendelea kuwa na mimi wakati huku mimi nateseka? Uende na kanisa kawaambie mimi sio mchungaji tena. Mke wake akapaniki akaondoka akarudi nyumbani. Hakupanda hata gari. Kachukua Uber kaenda. Kufika nyumbani hakumsemesha wiki. Akaona mume wake kubadilika ni kama vile anataka kufa. Ndio akamuita akasema, mume wangu, toka siku ulipotubu nilikusamehe. Ila nilinyamaza ili uteseke. Sasa nimeona umeteseka vya kutosha. Nimekusamehe, tuendelee na maisha. Ikabidi aende awaambie wazee wa kanisa. Wakawaambia wakasema, Pastor, kwa majuto haya tunajua hautarudia, tumekusamehe, endelea. Lakini mpaka amefika hapo ameteseka. Kwa hiyo tunawaandaa vijana, msiingie huko. Muishi maisha matakatifu kwa sababu hujui mbele utakuwa nani. Mnanisikia nyinyi mabinti? Kuna mabinti Mungu amekuandalia mwanaume wa maana atakaye kuoa. Lakini kuna kaka mwanaume kanapika na nini katakutandika mimba, alafu soko lako litaisha. Kwa sababu hatukiolewa huo wimbo hautaisha kwa mumeo. Ukichelewa kupika, kwanza nilioa mke wa mtu. Usipofanya hivi, utaniheshimu mimi, wewe si mke wa mtu. Sasa mke wa mtu yupi? Si yule uliyezaa naye. Hako katoto katakutesa maisha yako yote. Kwa hiyo fika mahali, kama uliwahi kuzaa bahati mbaya, tulia, kale kanatosha. Jipange upya, ishi maisha matakatifu. Kama hujawahi ishi maisha matakatifu, ili usije ukateseka huko mbele. Maisha yapo, baraka zipo. Na shetani akijua huko mbele utakuwa mtu wa aina gani, atakuharibia huko. Atakuharibia mapema ili kufika mbele aje akutese. Unaona? Mnanielewa vijana? Tutafafanua siku hiyo tukija, tutakapofafanua vizuri kijana na utakatifu, kijana na kazi, kijana na mahusiano. Haya mambo mangapi? Matatu hayo. Kijana na utakatifu, kijana na kazi, kijana na mahusiano. Tutayafafanua vizuri na nyie najua mtakuwa na maswali mengi. Tutafundishana kweli kweli. Tuombee tu. Tukisema mwezi wa sita mwaka kesho unaonekana ni mbali. Lakini huo mwezi wa sita huko hapo karibu tu. Kwa hiyo tutakuwa hapo, tutakuwa na maswali. Mpaka hapo kuna mtu ana swali tumalize. Muda nimeongeza hapo. Nizie dakika nimejiongeza. Kuna mtu ana swali? Tumalize. Nilikuwa nahubiri, nafundisha. Lakini changamoto ni je, huu mstari Biblia inayosema vijana wana neno kwa wingi wanamshinda shetani, je, ako kama mstari nataka ukitoka hapa uondoke na hiyo challenge. Uwe yani ukinywa soda useme ule mstari ni wangu. Ukila ugali useme nakata ugali, lakini hivi Yohana ananifahamu kweli? Ukiendesha gari una gia zinaingia, unasema sawa, gia zinaingia vizuri, gari linakwenda, linakula mafuta, lakini mimi gari langu la kwenda mbinguni lina mafuta kweli? Linaenda kweli? Haya, swali tumalize. Muda wetu umeenda. Pasa nimekula dakika kama ngapi hivi? Nimejiongeza. Unafikiri tiketi kutoka Tanzania kuja hapa ni kitu rahisi? Kwa nimeamua nijiongeze. Nijitendee haki.
Niko na swali.
Uliza.
Kwa ajili ulisema kwa ajili ya ile miaka ya ujuaji, wakati tunafikia katika ile miaka ya ujuaji. Wakati zimoya hatujuaji kama tuko mwa ile miaka ya ujuaji, namna gani tutaweza fanya kama tuko katika ile miaka ya ujuaji, tuendelee vizuri wala nini ambacho tunaweza tukafanya ili tusikie anguka mashida.
Unajua hiyo ni swali zuri sana kiongozi wa vijana. Nafikiri unauliza kwa sababu hawa wanakusumbua. Kitu ambacho unapaswa kijana ukijue.
Unajua wanasema kujifunza hakuna mwisho, si ndio? Tulipokuwa wengine Afrika tulijiona wajanja, lakini tulipokuja Marekani tukagundua sisi ni bonge la washamba. Unajua mimi siku moja nimewekwa hoteli moja, zile yale mahoteli kubwa, sio ya nyota ngapi yale, kidogo mimi niondoke bila kuoga. Nimefika kule, yule mhudumu akaniuliza, nikufanyie maelekezo? Akasema, "Don't worry, I know everything. You know everything." Akaondoka akaniacha bila kunielekeza hiki kinaenda hivi kinaenda. Nikasema si ni kama mahoteli ya nyumbani tu. Nifika kwenye kile chumba sioni mahali pa kufungulia maji ya kuoga. Naona tu kuna mataulo, kuna nini, sioni mahali. Sasa kazi sasa naoga maji kutoka wapi? Kumbe ile bafu ni yale yenye maji ya kusense. Si umewahi kuona yale maji mnakinga tu mkono alafu maji yanakuja? Sasa hiyo wameiset juu. Yaani ukitaka kuoga ukisogea hapo yale yanajua kuna mtu. Maji yanashuka, oh. Yanashuka hayo ya kwanza. Ya pili yanashuka yako na sabuni, unajisugua sugua. Ya tatu yanakuja kukusafisha. Ya nne unashuka upepo. Usipotaka kutumia taulo, upepo tu. Unatoka hapo umekauka. Sasa mimi niko mle nazunguka, sioni, naona tu mahali pameandikwa maji ya baridi hot, sio hot kidogo, sio nini, lakini hii pambo tu. Kumbe unatakiwa unanyoshea kidole alafu unasogea hapo. Nilikuwa mshamba. Kwa nini nilikuwa mshamba? Sikutaka kufundishwa, nilifikiri nafanya nini? Najua. Mara ya kwanza kuja Marekani 2010, nilifika mahali nakuta watu wanafanya hivi alafu karatasi linatoka. Unajua ilikuwa maajabu, umetoka Afrika unakuta watu wanafanya hivi alafu karatasi inatoka pa, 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 pa. Nikawa nachungulia, anayenitolea ni nani? Lakini nilichotaka kusema, mwalimu nani, mwenyekiti, chairman, kwamba vijana ili uweze kufanya vizuri, acha kujifanya unajua. Penda kufundishwa. Ndio maana leo mko hapa, mliposikia tuna semina fupi mkaja. Hiyo ndio sawa. Kuna kitu hapa mdogo nimeachilia kwenye kichwa chako kitakusaidia, kama sio leo, kesho na siku nyingine. Lakini ukishasema mimi najua, mimi naelewa. Umewahi kuona watu wengine hata wanaimba nyimbo, mnasema siku ya mazoezi hafiki. Kuna kwaya moja waliweka nani praise moja wakisema kama mtu hajafanya mazoezi asiimbe. Sasa unakuta mtu anasema kwani mnataka kuimba nyimbo gani? Ule wa Yahweh ya huo naujua. Sasa hujui kwenye mazoezi tulibadilisha step. Unakuja unagonga watu hapo. Kwa sababu gani? Ujuaji. Lakini ili uweze kutoka kwenye hiyo spirit, jipenda kujifunza. Ukisikia semina kama hivi jifunze. Ukiona mwenzio amesimama kufundisha kuna kitu. Unaona, kwa sababu kuna vitu vingine havitakusaidia leo, lakini vitakusaidia mbele ya safari. Vijana wengi wanaangamia kwa kujifanya wajuaji. Unajua kila kitu. Mtu anakufundisha wimbo, hapa tuseme Yesu atakaporudi, wewe unajifanya mjuaji. Tuongezee hapo tuseme atatukuta. Sasa mwalimu anakuambia tupige step hii, twende hivi, twende hivi, na wewe unajifanya mjuaji. Unasema mwalimu, tukienda hivi tusiishie hapo, tumalizie na hapa. Yaani wewe kila kitu unajua, kila kitu. Mwisho watu watakata tamaa, watashindwa hata kukuelekeza kwa sababu unajifanya mjuaji. Kwa hiyo ili vijana tuweze kutoka kwenye hiyo spirit, jipenda kujifunza. Dunia ina mambo mapya na unaweza kujifunza hata kwa mtu mdogo. Unaona? Hata kama ni mdogo lakini ana uwezo wa kufundisha kitu na wewe ukashangaa. Sisi sasa hivi na rafiki yangu hapa, kuna vitu vingi nyie ndio mnaotufundisha. Mimi kuna watoto wakati mwingine nakwama kwenye simu vitu fulani hivi. Sasa mzee, hapa hivi. Nakuta hey, oh, okay. Maana si enzi zetu tulijua kutuma message na kupiga na kubipu. Lakini nyie mmeenda mbali, simu ina kila kitu. Leo nilikuwa namsikia nani pastor hapa anamwambia Siri, mwite fulani.
Haya mambo tuliyajua sisi Afrika. Hivi ukisema hiyo Afrika utasema mchawi. Wanasema ana simu inaita watu yenyewe, hiyo itakuwa Freemason. Lakini kumbe penda kujifunza kila itwapo leo. Amen. Dunia tunayoishi inabadilika. Penda wewe utajifunza hiki, mwingine atajifunza hiki. Ukijifanya mjuaji utakosa mambo mengi. Ndio maana kuna watu mnakosa connection kwa sababu ya kujifanya mjuaji. Kwa hiyo penda watu, vijana penda kujifunza, usijifanye mjuaji. Au hujui kitu bado. Dunia inazaliwa, teknolojia inakuwa kila itwapo leo. Nyie huku Marekani mnajua. Hivi Afrika tukija kuliona gari linatembea halina dereva tutasemaje? Juzi nilikuwa Las Vegas mwezi wa ngapi ule? Wale wa Amazon wameleta marobot 10,000. Maana yake watu watapoteza kazi elfu ngapi? 10,000. Marobot yatareplace. Wakawa wanalia, mchungaji kasema msilie, dawa yake jifunze kutengeneza marobot muwauzie. Nyie vijana hapa jifunze, usiseme sasa tumekwisha. Haujakwisha. Nenda shule ya kutengeneza maroboti, utakuwa supplier wa maroboti kuliko kulialia, haitakusaidia. Watu siku hizi hawataki kulipalipa watu wanaochelewa foleni, si wafanya nini? Maroboti hayaumwi, hayafiwi, hayachelewi wala hayasemi nimechoka, ni umeme tu. Kwa hiyo watu wanataka kuzalisha. Amen. Mwingine tumalize. Hello? Wangapi wanasema mwezi wa 6 tuje tuwe na semina siku hizi? Tatu. Tatu za vijana. Mtaweza? Tutakuwa tunakutana kama mida hii ya jioni, kesho tena jioni. Mnaweza? Ili waliokosa leo wanakuja kesho. Ila mjue msipoenda kazini maroboti yanakuja. Mungu awabariki sana sana. Niliona leo tusalimiane. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Unampenda jirani yako? Hebu mshike mkono basi jirani yako. Ukiona anakukera kera hama tu. Sasa mtu unamshika mkono hataki, unafanya hataki. Mwambie, maana unaweza kufikiri mtu kumbe robot la mchungaji. Ameleta hapa leo linapiga makofi. Kwa hiyo kama unampenda huyo jirani yako, muombee huu mstari ufiti kwenye maisha yake. Yaani yeye awe sehemu ya huu mstari, kwamba neno la Mungu likae kwa wingi ndani. Pili, amshinde yule nani? Yule mwovu. Ili tutakapokuja kufafanua mwezi wa 6, tufafanue vizuri. Hata kama hujawahi kuomba, hebu muombee leo. Iwe kwa Kilugha, iwe kwa Kiingereza, iwe kwa kinini, muombee tu lugha yote. Mungu wetu anasikia zote. Hebu tuende mbele za Mungu, muombee wa kushoto na kulia, kama umeshika wawili, kama umeshika mmoja, muombee. Hebu tuende mbele za Bwana. Baba, asante kwa sababu umeturuhusu watoto wako tujifunze habari ya mstari huu. Umesema vijana ndio walio na nguvu, vijana ndio walio na neno lako ndani, vijana ndio wanamshinda shetani, vijana ndio tegemeo la kanisa, vijana ndio wanafanya kila kitu kanisani.